Kuna wataalam wa tiba za asili, lakini Sheikh Issa Sultan ndiyo kiboko yao na habari ya mjini. Kutana na Sheikh Issa Sultan kwa huduma zifuatazo: kusafisha nyota, matatizo ya uzazi, mvuto wa mali, kuondoa nguvu za giza, kurejesha nguvu za kiume, kukomesha usaliti kwenye ndoa, kushinda bahati nasibu. Jinsi ya kuwasiliana na Sheikh Issa Sultan, unaweza kupiga simu namba ama kumtafuta kupitia WhatsApp kwa namba zifuatazo: 0762116248 au namba 0760778929. Pia unaweza kumcheki Sheikh Issa Sultan kwa ushauri mwingine. Mpigie muda wowote Sheikh Issa Sultan ili utibiwe. Hakika Sheikh Issa Sultan ndiyo kiboko yao na habari ya mjini.
Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka barani Afrika ni mtanange ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka Yanga Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya MC Alger, ambapo mchezo huu ni mchezo wa kundi A na mchezo huu unasubiriwa kwa hamu kwa sababu MC Alger wametoka kutoa alama moja wakiwa ugenini Kongo dhidi ya TP Englebert Mazembe, lakini Yanga Sports Club wametoka kupoteza katika mchezo wa kwanza dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Al Hilal Omdurman kutoka katika nchi ya Sudani. Kwa hiyo Yanga Sports Club wanakwenda kuanza kufufua matumaini ya kwenda robo fainali wakiwa ugenini katika nchi ya Algeria. Sasa kuelekea katika mchezo huu, kupitia shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika limeweza kubadilisha ratiba kuelekea katika mchezo huu, ambapo tunafahamu wote kupitia klabu ya soka ya MC Alger waliweza kutuma barua na kuomba mabadiliko kuweza kubadilisha kiwanja kuelekea katika mchezo dhidi ya Yanga Sports Club. Sasa habari kufikie, hii inaweza kuwa habari njema kwa Yanga baada ya taarifa kutoka Algeria kubainisha kwamba mchezo wao wa ligi ya mabingwa Afrika kundi A dhidi ya MC Alger utachezwa pale pale alipopangwa na shirikisho la soka barani Afrika CAF na si vinginevyo. Awali MC Alger kupitia rais wa klabu hiyo Mohamed Hakim walipeleka barua CAF kuomba kubadilisha uwanja wa mechi kutoka tarehe 5 Julai 1992 ambapo ndio jina la uwanja, na walitaka kutumia uwanja wa Ali Pontier, lakini ombi lao limekataliwa. Mechi hiyo imepangwa kuchezwa Jumamosi wiki hii uwanja wa tarehe 5 Julai 1992 uliopo katika mji wa Algiers. Ni karibu zaidi na uwanja wa ndege wa Houari Boumediene ambao Yanga itatua leo mchana ikitokea Dar es Salaam, hivyo haitapata wakati mgumu wa kuanzisha safari nyingine kwenda Douala unaopatikana uwanja wa Ali Pointiem. Hata hivyo, MC Alger waliangalia mbali zaidi, kwani uwanja wa Ali Pontier ndio wanaotumia zaidi, kwani kwa mechi nyingi za nyumbani za ligi, hivyo wameuzoea zaidi kulingana na uwanja wa tarehe 5 Julai 1992. Kitendo cha CAF kutokubali ombi la wenyeji wa mchezo huo ni hatua nzuri ambayo Yanga kwao imekuwa na nafuu, kwani kama mchezo huo ungepelekwa Ali Pontier, wawakilishao wa Tanzania wakaamua kufanya safari nyingine ya umbali wa kilomita 17.612 kwa gari hadi kufikia Douala kutoka Algiers. Kwa tunaona kwa upande mwingine kupitia shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF wameweza kulikataa ombi la klabu ya soka ya MC Alger kuweza kutumia uwanja ambao kwa upande mwingine uwanja huo ambao kwa upande mwingine ungeifanya klabu ya soka Yanga kusafiri umbali wa kilomita 17.62. Kwa ndio hivyo Yanga Sports Club wameweza kupata faida kubwa, na mchezo huu kwa upande mwingine utakwenda kuchezwa katika uwanja wa tarehe 5 Julai 1962 ambapo uwanja huu uko kilomita chache kutoka uwanja wa kimataifa ama kutoka katika uwanja wa ndege ambao Yanga wameweza kutua mara baada ya kutua airport. Kwa tunaona kwa upande mwingine mechi ya Yanga Sports Club dhidi ya MC Alger itakwenda kuchezwa katika uwanja wa tarehe 5 Julai 1992 pale nchini Algeria siku ya Jumamosi tarehe 7 mwezi Disemba mwaka 2024 majira ya saa 1 usiku.
kwa saa za Afrika ya Mashariki.